NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
NEMC tumetembelea kwenye eneo hili la bandari ya Mtwara kwa ajili ya kuja kufanya ukaguzi. Ukaguzi wa aina ya bidhaa ambazo zinasafirishwa kupitia hii bandari, lakini mlengo mkubwa ukiwa ni usafirishaji wa makaa ya mawe. Kwanza tunamshukuru Mungu na tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwanza kwa kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wengi kuanza kuingia katika uzalishaji wa makaa ya mawe, na wote tumeona kwamba hapa karibuni kumefumuka mfumuko mkubwa sana wa uuzaji wa uchimbaji wa makaa ya mawe mkoa wa Ruvuma hasa. Na sehemu kubwa yao ya makaa yakiwa yanasafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Sasa ni jambo ambalo ni zuri kitaifa kwa sababu linatuletea ajira, linatuletea vile vile fedha za kigeni. Lakini sio hicho tu, kwa miaka mingi tumekuwa na hayo makaa ya mawe ambayo yalikuwa hayatuletei tija. Lakini sasa hivi tunaanza kuona kwamba tija inaanza kuonekana kwanza kwa meli nyingi kuja hapa Mtwara kuja kuchukua mkaa na hatimaye kupeleka kwenye nchi za nje. Kwa hilo ni jambo zuri, lakini sasa maendeleo yoyote hayakosi changamoto. Katika moja ya changamoto ambayo imekuwepo hapa ni pamoja na uchafuzi wa mazingira. Mkaa kwa jinsi ulivyo huwa mara nyingi uko chini na unachimbwa chini kutoka chini ya ardhi. Kwa hiyo unapokuwa hujautoa kule chini ya ardhi hauna madhara yoyote, kwa sababu unakuwa umefunikwa na miti na uoto mwingine. Lakini mara unapokuwa umeutoa, mkaa una madini ambayo si mazuri kwenye mazingira, kama madini kama ya salfa, kama madini tembo, mengine kama ya chuma pamoja na zinki na vitu vingine ambavyo unakuta viko katika hayo makaa. Sasa hayo makaa yanapoachwa kutiririka au yanapoachwa kwanza, kwa mfano kama ulivyoona hapa chini, ina maana tayari yanachafua mazingira kwanza kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi kama ilikuwa inatakiwa kuotesha mazao ya aina fulani, lile vumbi linapokuwa limekaa kwenye udongo kwa muda mrefu, ina maana linaweza likapelekea hiyo ardhi ikaathirika, isilete yale mazao yaliyokusudiwa kwenye eneo husika. Lakini sio hicho tu, ni kwamba ardhi vile vile ikiathirika, maana yake kuna viumbe ambao hawakuzoea ule mkaa, kwa hiyo na wao wanaathirika. Kwa hiyo kuna madhara mengi, sio hicho. Tukienda kwenye maji, ukiangalia hapa kuna rundo kubwa la mkaa hapa, maji yakinyesha, ina maana anaweza akachukua huo mkaa akaingia katika vyanzo vya mito, akaingia baharini, yakaathiri viumbe walio hai. Mbali ya hiyo, kuna watu unakuta lile vumbi likitimuka hapa, watu wakalivuta, ina maana linaathiri mapafu yao. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira katika machimbo ya makaa, usafirishaji wa mkaa pamoja na utunzaji wa mkaa hapa bandarini ni jambo ambalo ni la msingi, lakini vile vile ni la lazima.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.